Msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL 2020-21 umetamatika leo hapa, ambapo moja ya michezo ambayo imechezwa siku hapa leo ni hapa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, ambapo wenyeji Dodoma Jiji Football Club wameweza kuikaribisha Dar es Salaam Young Africans na matokeo yamekwenda ni 0-0 mpaka dakika 90. Mara baada ya mchezo huu, makocha wa timu zote mbili wameweza kuzungumza kwa kile ambacho kimetokea na tathmini yao kwa ufupi kuhusiana na msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2020-21 na vipi wanakwenda kujipanga katika msimu mpya unaokuja.
Matokeo vile yanavyokuwa lazima yakubali. So tumekubali kumaliza namba 2, sasa hiyo tunajisaiki kwa mechi yetu inayofuata ya finali.
Kijana Ramadhani Kabwili mwanzoni alikuwa kidogo na matatizo katika kuanzisha mpira kwa haraka, naona akamwambia tulia. Vipi, amemalizaje mchezo?
Nafikiri hakuna matatizo, ni hali ya football. Football Rama amecheza vizuri despite hajacheza kwa muda mrefu, lakini Rama amecheza vizuri. So na expect kucheza vizuri zaidi mbeleni.
Unajisikiaje kama kocha kuona kuna challenge ya kutosha katika eneo lako la golikipa ingawa Metacha yupo hivi sasa?
Hiyo ni kitu kizuri kwa sababu hata mimi inanipa challenge, inanipa courage, inanipa nguvu ya kufanya kazi. So ni kitu kizuri sana kwenye competition.
Kigoma au?
Sioni kama namba 2. Ni wachezaji tu wamebadilika hapa na hapa kucheza, na Yanga kila mchezaji ana nafasi ya kucheza. So hata finali unaweza ona wengine ambao walikuwa hawachezi wanacheza. So Yanga kila mmoja ana nafasi ya kucheza. Sio ati kikosi cha pili. Hii ni timu yetu kabisa.
Kiwango cha kipa wako namba 3 vipi?
Nafikiri umekiona, sina haja kuzungumza. Kuna vitu vingine naweza zungumza, lakini kuna vitu vingine unaona mwenyewe live. So nafikiri umekiona vizuri.
Pengine kocha, tathmini fupi ya ligi kuu soka Tanzania bara unazungumziaje?
Ligi ilikuwa nzuri, competition vizuri. So ni effort kubwa ambayo tumeiona. Shukrani.
Tunashukuru tumeweza kupata draw. Moja ya lengo kubwa ilikuwa leo ni kuweza kuwin, lakini Yanga nao ni timu bora na mechi ilikuwa ni nzuri, mashambulizi sehemu zote mbili. Yaani leo yoyote ambaye angeweza kutumia nafasi basi angeweza kuibuka ushindi. Lakini kikubwa ni wapongeze wachezaji wangu, wameweza kucheza kwa umakini mkubwa ndani ya ligi hii na hadi kufikia leo tunacheza hii mechi ya mwisho bila kuwa na pressure. Ni jambo la kushukuriwa kwa sababu moja ya majukumu ambayo tumepeana ni kuwa kwenye kumi bora na uwanja wetu wa nyumbani iwe ndio ngome yetu ili tusiweze kufungwa kiurahisi, na hilo limefanyika kwa sababu tumefungwa michezo miwili. Kwa hiyo kikubwa mwakani ni kuweza kuwa hata kwenye tano bora, kurekebisha mapungufu yale yaliyopo kwa kusajili wachezaji wengine wenye quality waje wa join na hawa, nadhani tutatengeneza kikosi kilichokuwa bora. Kikubwa ni kuwaomba fans, wanachama, wapenzi wote wa mkoa wa Dodoma waisupport timu yao kwa hali na mali ili tuweze kufikia mafanikio ambayo wao wanahitaji na sisi tunayataka. Nikasema imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu moja ya lengo ilikuwa ni kubaki angalau kwenye ligi na kuwa kwenye kumi bora, na hilo limewezekana kwa sababu tunacheza mechi ya mwisho leo tukiwa comfortable, na lengo litakalokuja msimu ujao ni kuwa kwenye nafasi tano za juu.
Pengine tathmini yako ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu unaizungumziaje?
Kwa msimu huu ligi ilikuwa ni ngumu, na mkitaka kuona kuna vilabu ambavyo vilikuwa wazoefu kwenye ligi na vinashuka daraja, na hao wanaopanda wote waliweza kushuka, lakini timu yetu iliweza kubaki. Kwa hiyo nina imani ligi ni bora na mwakani inaweza ikawa bora zaidi, kwa sababu timu kuwa bora sasa hivi ni kuwa na budget kubwa ya pesa, kuweza kusajili wachezaji ambao wenye uwezo na programu ya mwalimu zote ziweze kutekelezwa. Sasa mpaka sasa hivi kama TFF imetusaidia kwa kiasi kubwa kupata udhamini, angalau vilabu vitakuwa vinapata pesa kila mwezi. Tunategemea tunaweza tukawa na ligi iliyokuwa strong. Sasa tunaingia kweli kwenye professionalism. Ile ilikuwa ni maneno, kwa sababu professionalism, timu ambayo haina budget inaweza kashusha daraja, kwa sababu mwisho wa siku itaidhoofisha ligi na inaweza ikauza matokeo.
Kutoka katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, hii ni Uhondo TV. Endelea kwa karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV. Naitwa Top Score Red Futa, jezi nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, nyuma kamera anaitwa director Kevin Kimonga.